Yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko ambalo tunaangazia majira haya ni pamoja na taarifa ya moto ambayo umeweza kuzuka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, moto mkubwa ambao umeweza kuteketeza eneo za ofisi zile za TRA Kariakoo. Bado chanzo cha moto hakijajulikana nini ambacho kimeweza kusababisha moto huo kuweza kuzuka, lakini kupitia 5 Media leo tutaenda kufahamu ni kwa nini moto huu ambao umeweza kuzuka, lisali moja ambalo nimeweza kupita umeleta athari gani na nini ambacho kimesababisha, baada ya taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kuzipata kupitia 5 Media. Wewe unachotakiwa ni kuendelea kukaa karibu na channel hii kwa kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na hizo update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kariakoo kumekuwa kuna majanga mbalimbali ya moto ambayo yamekuwa yakiweza kutokea kwa nyakati tofauti tofauti. Na mkumbukwe mwishoni mwa mwaka jana tu tuliweza kushuhudia habari nyingine nzito ya watu kufukiwa kwenye vifusi, jambo ambalo liliweza kuleta sitofahamu kwa watu ambao walikuwepo mbali zaidi na kulifuatilia lile tukio ambalo wengi wanaonyesha kusikitishwa kwa taarifa ile la jengo lile kuweza kudondoka, ambapo tuweza kushuhudia viongozi wa kiserikali wakiweza kutoa salamu za pole kufuatia tukio lile kubwa ambalo liliweza kutokea kule jijini Dar es Salaam, maeneo ya soko la Kariakoo, ambapo imekuwa ni kitovu cha biashara ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jengo la Kariakoo limeshika moto kiasi kwamba kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinahusishwa kutokana na moto huo kuweza kutokea. Huenda ni taarifa za kiumeme, au huenda ni taarifa za shoti tu za kawaida, mtu alipita na kitu chenye chanzo cha moto, basi mambo ndo yakatokea ndivyo hivyo. Tusubiri tuone ni kwa namna gani taarifa hizi za jengo kuweza kuungua moto, jengo ambalo linakadiriwa kuwa na ghorofa 5, taarifa zake ambapo zitaendelea kudondoshwa kupitia YouTube channel hii ya 5 Media, na si hatutokuwa mbali, tutazidi kupa update na yale yote ambayo yanazidi kujiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini mpaka sasa jeshi la uokoaji na zima moto limeweza kufanikiwa kuweza kufika mitaa hiyo na kuja na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kutuliza moto maeneo hayo ya Kariakoo, ambapo vikosi vya zimamoto vimeendelea kumwaga maji ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha usalama unazidi kuongezeka maeneo hayo ya Kariakoo. Pamoja na hayo, mambo mengine mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi ni pamoja na watu kuweza kufungiwa njia ili wasiende kupita, ambapo athari zaidi zinaweza zikatokea maeneo hayo ya Kariakoo. Nini maoni yako baada ya taarifa hizi kuendelea kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na taarifa kubwa ya moto ambayo imezidi kuleta huzuni kwa Watanzania? Hatujui je, ni watu wangapi ambao walikuwa ndani ya jengo, athari zipi ambazo zimeweza kutokea na jengo linateketea ikiwa ni mchana kabisa kweupe, mara baada tu ya tukio jingine ambalo liliweza kutokea siku chache zilizopita ambapo lenyewe lilitokea asubuhi. Na tuendelee kuomba kwa ajili ya kuombea ndugu zetu ambao walikuwepo ndani ya jengo hilo waweze kutoka salama. Hii ni 5 Media, don't forget to subscribe, like pamoja na comment.